Na msikilizaji wa Star Extension Media Pro, habarika,
Takwimu hizo zimetolewa hivi leo wakati dunia ikiadhimisha siku ya kimataifa ya kupiga vita unyanyasaji wa wanawake.
elimika,
Kwa siku ya leo tutazungumzia ni namna gani mama au baba atajifunza kupiga mboka mbalimbali kama vile kibwabwa, maharagi na masupu mbalimbali kama vile masosi ya kuachana chana.
Burudika, burudika.
Je suis l'aîné de ma famille, je peux pas me laisser tromper par mes amis. Depuis niko Lubumbashi, je ne cesse pas penser à ma famille. Papa lisha divorcé na baka na mama. Père c'était c'est agent de l'État.
Ni hapa hapa kila siku utapata habari ya ulimwengu mzima kutoka kwenye bara ya Ulaya, Afrika na ulimwengu mzima. Utapata hivyo kwa watangazaji kama na hawa: Darius Kaputa,
Claudine Luzolo.
Lienda Lucien, Brett Kisimba, Eshid Katwebe na wengine kibao. Utatupata kwenye mitandao ya kijamii Facebook, YouTube. Upige shukrani fundi mitambo wa Star Extension Media Pro akiwa Angleterre, Atanas Mukeya na coordinator manager Christian Bergen akiwa Norvege. Ni hapa hapa kwenye Star Extension Media Pro, usikose batio.
You are my choice kama Rihanna, kama Beyonce, nakupenda sana. You are my choice kama Rihanna, kama Beyonce, nakupenda sana. You are my choice kama Rihanna, kama Beyonce.
Welcome to Star Extension Media Pro, and it's time for MOBA News.
Watazamaji na wasikilizaji wa Star Extension Media Pro, munakaribishwa kwa taarifa ya habari katika lugha tukufu bora la Kiswahili. Msomaji wenu Dalius Kaputa, Chief Executive Officer Atanas Mukea akiwa kwenye upande wa fundi chini ya uongozi wake Coordinator Manager Christian Jorgen. Na kwanza ni mtasari wa habari. Kusherekewa kwa sikukuu ulimwenguni kwa kupiganisha ugonjwa wa kifua kikuu siku ya 5 tarehe 24 Machi. Mkuu kiongozi wa kitongoji cha Kirungu na Mbapo anaita wakazi kwa usafi wa muji. Mwito huo aliutoa siku hii ya 5 Machi 24. Mwanamke hapashi kupoteza uzima wakati wa kujifungua. Huyo ndio msimamo timamu wa shirika waganga duniani MDM. Habari kamili. Kwanza tuanze na habari ya ufupi. Tume huru ya uchaguzi la antene ya Moba imejulisha kwamba siku ya Mungu Machi 26 itafunga milango ya senta ya vituo vya Moba Port na Kirungu. Kwa hiyo mkuu kiongozi wa seni antene ya Moba alipata fursa ya kutoa mwito kwa wakazi wa Moba ambao hawajajiorozesha wakimbilie muda huu mfupi ambao umejulishwa. Katika mahojiano, Fredi Kalombe alifahamisha kama tangu kazi hii ianzishwe asilimia 90 imeshaorozeshwa hapa Moba. Aliendelea kusema shabaha ya wito huo ni kwa kila mkongomani aweze kupata kadi ya uchaguzi kwa kumtambulisha kuwa mkongomani halisi na itakao mruhusu kuchagua mtu ambao anamtaka. Kusherekewa kwa sikukuu ulimwenguni kwa kupiganisha ugonjwa wa kifua kikuu siku hii ya 5 tarehe 24 Machi. Sikukuu hiyo imesherekewa kwa tungo la kitaifa S'unir pour mettre fin à la tuberculose, ne laissez personne à côté. Kwa jambo hii, wapasha habari wa Radio Moba waliweza kumhoji mganga anayehusika na matunzo ya ukoma na kifua kikuu. Jean de Dieu Kamona amehakikisha ya kwamba tarafa ya Moba mnapatikana pia wagonjwa wa kifua kikuu. Katika masemi yake alitaja mahalama ya ugonjwa huo na kutoa manukta mbalimbali kwa kujikinga na ugonjwa huo. Jean de Dieu Kamona aliweza pia kutoa kwa wakazi kwenda kuvituo vya afya vya karibu mara moja wanapogundua alama ya ugonjwa huo. Kwake yeye anasema si yote kupata matunzo ila pia kwa kuepuka na maambukizi ya ugonjwa huo. Basi Jean de Dieu Kamona anajieleza.
Kifua kikuu ni magonjwa yanayoletwa na vidudu vidogo Ambao vile vidudu wanaita beka. Beka en français tunasema bacille de Koch. Kifua kikuu ni magonjwa ingine kufatana magonjwa ile ya tuberculose, wanasema tuberculose iko mafasi mbalimbali kumwili wa mtu, na ndio maana ule tu mwenyewe wa kifua kikuu mwenye tunasema tuberculose pulmonaire à frottis positif. Donc Kirungu ilisha kutawanyika, wagonjwa ni wengi sana wenye kuwa na ile magonjwa ya tuberculose.
Sasa mtamtambua je mtu kama iko na ile magonjwa?
Maalama tunasema inaweza kuwa maalama sita, na mwile maalama sita tunaigawa mara mbili kusema kama kuko 3T na 3A. T ya kwanza tu ule mgonjwa anakuwa yuko anakohoa, kisha kukohoa panapita masiku munaingia oma, ndio T ya pili u temperature.
Sasa muna maoni gani kwa watu ambao iko napatikana na hii magonjwa?
Maoni itakavyosema kusema kama kwa mtu yeyote ule mwenye tu anasikia kikohozi asichunge, afike kukituo cha afya kenye kwa karibu. Umu mwetu mukirungu tunaweza kuwa Kasama, Katombe, Bamoba Poro. Kuko centre sante Katele na Regeza, Bakumulonde kuko centre sante Kasenga wapi na bengine. Na balombako hii magonjwa ni magonjwa ya kuogopa.
Mkuu kiongozi wa kitongoji cha Kirungu na Mbapor anaita wakazi kwa usafi wa mji. Mwito huo aliutoa siku hii ya 5 Machi 24. Jua Lwako ameitisha hivyo baada ya kufanya ziara ndani ya antena ya Kirungu na Mbapor. Ni hivyo anaomba wakazi kufanya usafi wa barabara na mauwanja wanapoishi. Jua Lwako amesema ni kwa ajili ya kuogopesha uchafu ambao unaweza kusababisha magonjwa mbalimbali kwa maisha ya binadamu. Na huko akiripoti hatua kali itachukuliwa kwa ule ambaye hawezi kutekeleza mpango huo. Chef Dantene Jua Lwako anajeleza.
Iyi ni saa ya mvua, si tuko tea Kirungu, batu ba mingi banazoea kwenda mashamba na huko banaacha maparcelles yabo wazi, alors maji na majani najiotea na mafasi nkulala zaidi, maji inakuwa mingi sana barabarani. Hivi kesho ni siku ya sita na cible fasi tatu Mukirungu ni fasi mbili papo malilo pale, ile fasi maji nazoea kuikala na litambua buchafu bunafunika ile caniveau. Batu wakienda kufanya salongo pale kufungula ile caniveau, maji mvula hata ikipiga maji taenda wapi mkizi surse mule chini mwa poro. Vitu tunaongea nabo wanasema barachunga tu, kesho kazi itafanyika pale. Yafaa tutiane mikono pamoja, ni faida yetu. Soko ya Kinkalata pale chini ni penkuharibika kweli, ile fasi nafaa tuangalie po macho mbili na watu wa mjini vile vile tu. Entretien hii development si wenyewe, inafaa tupende kwanza mjini wetu sisi wenyewe, na mtu mwingine atamani kuja kuikala amo. Hapana kuacha nyumba iko mupori, barabara ni mupori, hapana. Hivi kesho siku ya sita si bote tupite, kila mtu na kajembe kake na beshi yake, aye tufanye kazi ya usafi wa mjini.
Kamisa mkuu wa askari polisi ameasili tarafani Moba tangu siku ya tatu juma iliyopita kutokea mjini Kalemie. Kamisa huyo anaitwa kwa jina la Chienga Emmanuel. Katika mahojiano na waandishi wa habari amesema ya kwamba amekuja hapa Moba kwa kumkomboa Kanali Kayumba, huku akihakikisha ya kwamba kubadilisha kwa madaraka na kanali wa askari polisi Kayumba Daniel kuliweza kufanyika tangu tarehe 20 Machi. Chienga Emmanuel aliendelea kutoa wito kwa wakazi kuishi katika masikilizano na askari polisi. Aliojiwa na Tabu Bonaventure.
Nilifika pa Kumoba le 15 hii mwezi wa tatu tuko ndani, nilifanya remise reprise le 20 ya hii mwezi. Tunakuya ni kutimiza kazi kawaida ya polisi. Polisi yote kazi yetu ya kawaida ni kushughulikia usalama wa raia na mali yao. Kwa askari polisi wa Moba ni kuomba heshima, yani discipline kungazi zote, kwa kuwa hakuna jeshi, hakuna polisi bila discipline. Kwa wakaaji wa Moba ni hiyo tunaita collaboration, yani tunaita kwa leo polisi ya kando kando, yani partenariat katikati ya polisi na raia ni collaboration. Me wanaombwa kusogelea polisi, alafu raia wakisogelea polisi hakuna kitu chochote kinaweza kukimbia polisi, na hapo mali zao na wao wenyewe wanaweza kujikuta kwa usalama.
Mwanamke hapashwi kupoteza uzima wakati wa kujifungua. Huyo ndio msimamo timamu wa shirika waganga wa dunia MDM.
Ni vile alivyojulisha daktari anayesimamia mradi Uzazi Salama alipozungumza na duru yenye kujitegemea siku ya ine hii kunako makao ya shirika hilo hapa Kirungu. Jean Yumba Kuzumba alisema mradi Uzazi Salama si kwa ajili ya shirika MDM, bali walengwa ama wafaidika ni raia wenyewe wa Moba. Aliendelea kusema hadi mwaka 2022 akupashwi tena kusikilika mwanamke akifariki wakati wa kuzaa. Taarifa ya Felo Felix usomwa studioni na mwenzetu Bonaventure.
Kwenda kituo cha afya na kutimiza vipimo vyote vyenye kuhitajika kwa mwanamke mjamzito ni msingi wa mradi Uzazi Salama. Muda wa miaka 3 ya kazi iliyopita hapa tarafani Moba, matukio ni kwamba wanawake wanajikaza kutembelea vituo vya afya, lakini kazi ingali bado kubwa. Daktari musika na mradi huo ku eneo la afya ya Kansimba alisifu hali hiyo ya wamama, huku akifahamisha kwamba haitoshi. Kwake yeye, cha muhimu ni kuheshimu kalenda yenye kuwahusu itekelezwe. Jean Yumba Kazumba
Kwa wingi tuliona kuko kameme ka badiliko kidogo par rapport na ile ma information tuliwezaka kupata kubale balikaka kufanya evaluation. Bamama ba mamimba wanaanza kwenda kulipimisha ko kipimo cha mimba yabo, na wengine wanaanza kuzala kuma centre de santé, lakini haiyatosha kwa sababu population ya Moba en rapport na ma réalisation iko mingi ya benye balienda biko kidogo, kungali kazi ya kufanya, kwa sababu hapa tuna remarquer ba mama beko na chunga mimba ifike 4 mois, 5 mois, 6 mois njo banaanza kwenda kwa kipimo. Pahali pa kwanza mimba ingali naanja, kwa sababu umuhimu wa kufuata kipimo cha mimba ni kusema banze kufuatilia kila mimba mu miezi 3 ya kwanja, mwezi wa kwanja, wa pili, wa tatu, kunakuwa matibabu yenye inastahili juu ya mtoto iko ndani apate kukomala mzuri. Mwezi wa 4, wa 5, wa 6 matibabu tena inabadilika juu ya mtoto na mama wakuwe na afya mzuri mpaka vile. Me kama mama anaanza kipimo ya mimba nyuma miezi 6, miezi 7, ayafanya vipimo vyote vyenye kuenea, anazala, maana yake mimba yake haikuwa yenye kufuatiwa.
alitoa vile vile mwangaza kuhusu kupanga na kusimika uzazi kuwa mambo mawili tofauti kwa mbali, huku akieleza vinyume vibaya vyenye kutokana na kufatanisha watoto katika jamaa, navyo ni kutojenga vizuri viungo kuisha kuzaa, pia kuzoroteka kwa uchumi sababu udhaifu na kutaja tu hayo.
Ndiyo na
Daktari Jean anarudi tena.
kwanza ni corriger. Kusimika uzazi ni kusema mtu asizale tena. Kupanga uzazi ni kusema mie mama Katempa nakubali nizale batoto 8. Me aba batoto 8 tabazala moya kisha miaka 3, kisha ule papite miaka 4 nizale mwingine, njo kupanga uzazi. Haina kusimika. Ile si tuko na tafuta bantu bafuate ni mpango ya buzazi. Mpango ya buzazi ina mafaa. Mfano kwa mama. Mama anazala leo. Ule mama anazala atapata nguvu ya kwenda kwa mashamba kulima? Hapana. Yafaa apumuzike kidogo, njua apate nguvu mwili iliunge tena mzuri kusudi apate namna ya kwenda kwa mashamba. Mama wa kufuatilisha kila mwaka kila mwaka kila mwaka kila mwaka anapunguza nguvu ya mwili wake. Tena anapunguza uchumi wa jamaa yake. Ile wakati anazala ana mwili inakuwa dhaifu, hata anza kwenda kufanya biashara, kufanya maipope, kwenda kulima, kupalia mashamba, inakuwa nguvu. Mama kama anazala sana, watoto watamupita tena wingi, wengine atashinda kubalipia na masomo.
Na kwa kurahisishiwa huduma huo, wanawake wanakuwa wanatoa pesa ndogo sana ili kusiwe visingizio kwa kufika kuvituo. Franga 500 kwa kuchunguzwa na 2000 kwa kuzaa. Kadhalika, MDM ilifikia kutengeneza gari zote za kusafirisha wagonjwa ili kuwafikisha haraka wenye kupatikana katika matatizo ya kuzaa kunako vituo vikubwa vya afya. Hapa mtafahamu kujengwa kwa chumba mwa kuzalia kusenta Katele pale Mobapo, mkiwemo vifaa vya upasuaji wakati wa kuzaa. Msaada wa DGT Belgique, ndipo shirika Waganga wa Dunia MDM inakuwa inaendesha mradi huo.
Asante kwako Bonaventure. Kama tulivyowaambia katika taarifa yetu ya habari iliyopita ya kwamba kuliundwa na kamiti ya vinyozi wa nywele wa antena ya Kirungu. Kwa hiyo vinyozi hawa wamesema kufurahishwa na kamiti iliyoundwa. Walijifasiria kwenye mic ya Lenda Lucien.
Mie natumika musalo familia na jinangu naitwa zaidi kwa kifupi ni Fartunga. Bon, comité inaundwa kwa fere, mimi nasikia mzuri sana juu miaka mingi antuka hatukuwa kina comité. Mais kwa siku ya leo mimi nasikia bien sana. Ile comité tutatusaidia kufuatana kwanza habari kwanza ya mikanda juu tunalipaka tofauti kila kwa fera alipaka namna yake. Mais kwa hapa nara tunalipa si bote sawa sawa tu. Na habari nyingine zaidi ni kuheshimia kazi juu akilia mara mingi wanakuyaka ni bonjo ba kutuonesha bei. Haina si tuboneshe. Mais kwa ile njo mimi nasikia bien.
Mimi naitwa kwa jina la Montana, natumika mu salon Grâce à Dieu, mu salon de Pindo. Kungambo yangu mimi nasikia vizuri sana kwa sababu comité ni kitu kizuri sana kwa sisi wa coiffeur, na katika kazi comité ni lazima sana, na tena naomba kamiti isivunjike, iendelee.
Mimi nasikia mzuri sana hivi tunakuwa na comité juu ni kazi ya kawaida tunakuwa nayo. Sasa ile comité kama wanafaa vile wanafaa mzuri sana juu hii kazi yetu abaheshimiaki ba mingi na ba mingi banabebaka tu kama ni mchezo. Utakuta msalon banatia taarifa kule, anapenda akomande kwa fere mubyake. Selo hivi banatia taarifa hata itakuwa mzuri huku, kama ni client huku anaenda anakuta taarifa ile na huku anaenda anakuta taarifa ile ile, hata pengine bitakuwa vitu vya bien.
Naitwa Mlolo, anatumika msalon Tala Kaka. Nasikia furaha kwa sababu tunakuwa na comité na ile comité yenyewe tatufanya taba wa mikanda basi tuzuru bei batenda bale ba president batenda kuongea nabo na bei tafanya nini, bataona gisi ya kuongea na bei tashuka.
Tumalize na habari hii ya michezo. Timu la Nazis Jagwa imeibuka na ushindi wa goli 3-1 dhidi ya timu ya Maininge ya Manono, na nyevu hizo tatu zilicharazwa na mchezaji Mantis Pesa, na ni katika michuano ya jimbo ya Tanganyika ambayo inapigwa mjini Kalemie. Ripoti yake mwanamichezo Brett Kisimba. Mwisho wa taarifa habari, na kabla tena ya kuachana na kukumbushe vitu ambavyo tumeweza kuvizungumzia. Kusherekewa kwa sikukuu ulimwenguni kwa kupinga magonjwa ya kifua kikuu siku ya 5 tarehe 24 Machi. Mkuu kiongozi wa kitongoji cha Kirungu namba 4 anaita wakazi kwa usafi wa muji. Mwito huo aliutoa siku ya 5 Machi 24. Mwanamke hapashi kupoteza uzima wakati wa kujifungua. Huyo ndio msimamo timamu wa shirika waganga wa dunia MDM. Mwisho wa taarifa ya habari, na mshukuru Chief Executive Officer Thanas Mukea na kwake Coordinator Manager Christian Bergen. Kwanza nawapigia saluti kabisa kwa kazi ambayo wamefanya siku za nyuma hapa wakiwa na mwanamuziki wa gospel Deborah Nyembo, huko ambako kazi ilikuwa moto moto kwa moto, na huko Chief Executive akichukua nafasi ya upashaji habari na Christian Bergen akiwa kwenye upande wa kamera. Basi tunawapa hongera kabisa na dada Deborah kwa kuchagua Star Extension Media Pro kwa habari moto moto. Na ripoti nikiwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, jimboni Tanganyika, tarafani Moba. Kwa niaba ya Star Extension Media Pro, mimi ni Dalios Kaputa, alamsiki.
Minado, Bimbe, Aminado, tuseme gado gado, Kongolo, Jogabo.
Wandugu wapenzi, nilipenda kuwajulisha kama Star Extension Media Pro inapatikana hapa Glasgow na tunafanya kazi kwenye tukizungukia sehemu zote mbili, yani music na video production. Pia tunafanya promotion kwa kazi ya sanaa. Star Extension inapatikana mahali mingi sana, yani tunaweza tukasema hapa Europe inapatikana Glasgow, yani United Kingdom, na pia inapatikana Norway, lakini tuna pia radio stations zetu ambazo zinasambaza habari zinapatikana hapo DRC, nchi ya kidemokrasia ya Congo, na ina stations tatu, moja inapatikana Kalemie, Moba na ingine Pweto.
Na Mungu akizidi kutusaidia na kutubariki, tuzidi kuendelea mbele kama jinsi tulianza mwanzo na hapa tunafikia, yani tutazidi kuendelea mbele zaidi na tutakuwa na radio stations nyingi zaidi na project tunazo nyingi sana ya kutumika na watu ambao wanajisikia kutumika pamoja na Star Extension. Kwa hiyo tunaweza tukasema kama tunawakaribisha wote ambao wanaweza kujisikia kutumika na Star Extension. Star Extension inatumika na kila mtu, haiangalii, haibagui. Yaani tunafanya kila kitu ambacho kinazungukiwa na sanaa, yani music, video production. Na kwenye music na video production, tukiongelea music na video production, yani tunafanya kila kitu in general. Yani tunafanya vitu kwenye movie kama vile action, mambo ya model, pictures, yani kila kitu ambacho kinazungukia sanaa. Promotion yetu pia inafanya ni vile vile, unaweza kuwa msanii wa filamu, unaweza kuwa model, unaweza kuwa yani kila kitu ambacho kina cover mambo ya sanaa. Kwa hiyo karibu sana kwenye Star Extension, inakukaribisha ndugu mtazamaji, na usihofu kutupigia simu. Star Extension inapatikana duniani kote kwa sasa, kwa sababu hapa Europe, lakini inapatikana Glasgow na inapatikana Norway. Kwa hiyo karibu sana.